Karibuni katika Dira Ijumaa mida saa 1. Jina langu ni Robert Wanyonyi. Hatimaye Abraham Kithure Kindiki ameapishwa rasmi kama naibu rais mpya wa taifa la Kenya baada ya maseneta kumtimua Rigathi Gachagua katika msururu wa kura za kumuondoa madarakani wiki mbili zilizopita. Jaribio la kisheria la Gachagua kuchelewesha hafla ya kuapishwa ilishindikana hapo jana. Kindiki, profesa wa zamani wa sheria mwenye umri wa miaka 52, amekuwa akihudumu kama waziri wa mambo ya ndani wa Rais William Ruto kwa miaka miwili iliyopita.
I shall commence with the administration of the first oath, which is the oath of allegiance of the Deputy President. Kindly repeat after me. I,
I, Kithure Kindiki,
in full realization of the high calling,
in full realization of the high calling,
I assume as Deputy President of the Republic of Kenya,
I assume as Deputy President of the Republic of Kenya,
do swear
do swear
that I will be faithful
that I will be faithful
and bear true allegiance to the Republic of Kenya,
and bear true allegiance to the Republic of Kenya,
that I will obey,
that I will obey, preserve, protect,
preserve, protect, and defend this Constitution of Kenya
and defend this Constitution of Kenya
as by law established,
as by law established,
and all other laws of the Republic,
and all other laws of the Republic,
and that I will protect
and that I will protect and uphold the sovereignty, integrity,
and uphold the sovereignty, integrity, and dignity of the people of Kenya.
and dignity of the people of Kenya.
So help me God.
So help me God.
Katika hotuba yake ya kwanza katika hafla hiyo kama naibu wa rais, Kindiki alitaja kuondolewa kwa mtangulizi wake kama ushuhuda wa ukomavu wa demokrasia na ushahidi kwamba taasisi za kisheria zilifanya kazi. Kindiki amemhakikishia Rais William Ruto kuwa atakuwa mwaminifu kwake na serikali kwa ujumla.
Is to affirm that throughout my journey, culminating with this moment, I have come to believe that Kenya is the country of possibility. Your Excellency, for a person such as I to stand here today and take oath of the office of the Deputy President, it can only happen in Kenya. Your Excellency, I was born 52 years ago in one of the remotest parts of Kenya. But because Kenya is the land and the homeland of possibilities, today, I, perhaps the most unlikely person, is standing here today because Kenya has made it possible for anybody to become anything in this country. I don't take it for granted. And therefore, Your Excellency, as you lead us into the transformation of our country in the years ahead, I want to commit to support and assist you, together with the other colleagues in government, To realize a Kenya that has even greater opportunities, a more inclusive Kenya, a more democratic Kenya, and a more transformed Kenya. Your Excellency, I'm grateful because of the opportunity that Kenya provides for anyone to aspire to be anything.
Rais William Ruto akizungumza kwenye hafla hiyo alisema kuwa alikuwa mpweke kama rais wakati wa kuweka wazi ajenda ya maendeleo ya serikali yake. Ruto amesema kuwa ana imani Kindiki atafanya kile ambacho kwa miaka miwili Rais Ruto amekikosa. Kauli hii ikiashiria kuwa kwa miaka miwili kumekuwa na tofauti baina yake na naibu wake rais aliyetanguliwa.
We have a new funding model that is student-based, which we are refining to make sure that no child in Kenya is left behind. My dear Professor Kindiki, I need your voice. I need your intellect to help me and to help members of our cabinet to profile the things we are doing, to speak to the things that we are doing. I have almost become a lonely voice in the executive, especially in the presidency, speaking about our projects, speaking about our programs, elaborating on what we are doing. You are eloquent, my brother. You are intelligent, my brother. I am confident that you will do that which I have missed for the last 2 years. I know you will. At this stage of the implementation cycle of our national transformation agenda, the people of Kenya require a patriotic public servant and a consummate champion of our constitutional dispensation, our broad-based national governance framework, and the bottom-up economic transformation agenda to support the cabinet and the presidency in delivering in full and on time. This moment calls for an individual who takes pride in a job well done and is humble enough to be a loyal servant of the people.
Katibu mkuu wa baraza la mawaziri Musalia Mudavadi alisema kuwa kuapishwa kwa Kindiki kama naibu rais kunaonyesha kuwa mfumo wa Kenya inafanya kazi. Akimsifu Kindiki, Mudavadi amesema kuwa ana uhakika Kindiki atafanya kazi kwa ukamilifu, akitaja unyenyekevu wa Kindiki ni wa kuigwa.
Have a unity of purpose, have the resolve and the will, and to focus so that we can deliver for the Kenyan people as they requested us to do when they cast their vote 2 years ago. In Professor Kindiki, we see a lot of virtue, but perhaps the one I may want to single out is the virtue of humility. And simplicity. He does not walk around with airs around him. This is a very important virtue. If as a nation we can embrace humility, we will go far. If you disregard humility, it can be very expensive.
Na Wakenya kutoka maeneo mbalimbali wametoa hisia zao baada ya Kindiki kuapishwa, baadhi yao wakiunga mkono na wengine wakipinga vikali.
A Kenya that has even greater opportunities, a more inclusive Kenya.
Kwa majina anajulikana kama Joseph Kogei, mimi ni mkaaji wa hapa Eldoret. Sisi tunashukuru sana leo. Leo Kenya iko na furaha kwa sababu Mheshimiwa Rais amepata naibu wake ambaye atakuwa mtu anamheshimu, anakaa na yeye, anafanya kazi na yeye pamoja. Unajua kama naibu rais lazima ukuwe mtu unamheshimu rais na unafanya kazi na yeye na uko tayari kufanya kazi chini ya rais. Sasa leo kama wakaaji wa Eldoret, sisi tuna furaha kwa sababu tunajua serikali sasa inafanya kazi kwa ustadi zaidi. Ile maneno ambayo Kenya Kwanza waliahidi wa Kenya sasa wataanza Kufanya kwa sababu hakutakuwa na mvutano kati ya rais na deputy wake.
Kwa majina naitwa Willy Lagat, natoka upande wa Moiben Sub County, Sergoit Ward. Mimi ni mmoja wa viongozi wa kesho. Kwa sasa tunafurahi huku Eldoret kabisa kwa uteuzi wa Profesa Kithure Kindiki. Serikali ya sasa inaongozwa na madaktari wawili na tunafurahi sana, Kithure ashachukua hatamu ya uongozi na tuko na imani sana kwake. Ameweza kuongoza bandits, kumaliza bandits upande wa Baringo huko mpaka wanafunzi washarejea shuleni.
Kwa majina naitwa Sharon Mohamed, mkaaji wa Uasin Gishu County. Mimi nataka kuchukua fursa hii kuambia Honorable Kindiki, Professor Kindiki, congratulations. Nataka kusema Honorable Kindiki, bado 3 years ufanye kazi na rais wa Jamhuri ya Kenya. Nataka kuambia ma MPs, ma senators, naona kazi yenye mlifanya mkiimpeach Rigathi, within 2 weeks mumemaliza kuimpeach Rigathi Gachagua. Nataka sasa muanze venye mumefanya hivi haraka, mufanye haraka pia for development, msikuje ku launch fake projects in every county.
Seneti ilimuondoa Gachagua afisini mnamo Oktoba kwa madai ya ukiukaji mkubwa wa katiba na kuchochea chuki za kikabila, shutuma ambazo alizikataa waziwazi na kuzitaja kuwa zilichochewa kisiasa.